Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wakati Iran ikijiandaa kwa ajili ya mazoezi mazito ikidai kwamba pengine huenda Israeli ikafanya mashambulizi wakati wowote kama ambavyo imeeleza, Iran inadai kwamba ina silaha nzito ambazo adui hana taarifa nazo kabisa, na Iran inadai kwamba katika silaha ilizokuwa nazo hakuna taifa ambalo linaweza likapishana nazo kwa kuwa na ulinzi wa anga ambao unaweza ukazizuia. Kupitia Press TV imetuma ujumbe kwenye mtandao huo ikimnukuu naibu mkuu wa majeshi ya Iran Brigedia Jenerali Mohamed Reza Ashtian ambaye amesema wakati wa mazoezi ya kijeshi ya jeshi la Iran kwa ajili ya kuonyesha ustadi na utayari wake wa kukabiliana na vitisho vya maadui, akisema kwamba katika wakati ambapo maadui watakutana na changamoto ni wakati huu. Tuna silaha ambazo hatujawahi kuzizungumzia hadi sasa na adui hana taarifa zozote kuhusu silaha hizo. Baadhi ya silaha hizo zinaweza kujaribiwa wakati wa mazoezi yao ya kijeshi, anasema naibu mkuu wa majeshi Brigedia Jenerali Mohamed Reza. Hata hivyo, Iran wakati huu bado inaendelea na mazoezi yake ya kijeshi. Inadaiwa kwamba silaha za makombora za Iran ni kubwa zaidi na tofauti zaidi katika Mashariki ya Kati. Mnamo mwaka 2022, Jenerali wa kamandi kuu ya Marekani Kenneth McKenzie alisema kuwa kwa tafiti walizofanya, Iran ina zaidi ya makombora 3,000 ya ballistic. Hii haijumuishi jeshi la nchi kavu. Hii inajumuisha makombora stadi ambayo Iran inaweza ikatumia wakati wowote na kufanikiwa katika malengo yao. Iran imefanya maboresho makubwa katika muongo mmoja uliopita katika usahihi na usahihi wa makombora yake ambayo yanafanya kuwa tishio kubwa la kawaida. Mtazamo wa usahihi na usahihi umeambatana na kikomo cha kujiwekea cha masafa ya kilomita 2000 hadi 3000 ambacho kilikubaliwa kwanza hadharani mwaka 2015. Iran inaweza hata hivyo kuachana na kikomo wakati wowote, na kwa kweli imeweka mfumo wa Khorramshahr ambayo kwa hakika inaweza kufikia masafa marefu zaidi ikiwa imewekwa kichwa chepesi zaidi. Hatimaye, licha ya kutegemea mapema makombora ya kurushwa kwa maji, Iran tangu wakati huo imeweka mkazo zaidi katika kutengeneza makombora ya kurusha hewani. Huenda mtindo huu utaendelea zaidi. Lakini kutokana na kauli za viongozi wa Iran, hebu tutazame baadhi ya makombora hatari ambayo wanadai yanaweza yakaangamiza maadui na kwamba bado hajajulikana. Miongoni mwa makombora hayo ni kombora ambalo linafahamika kama Khorramshahr. Ni kombora la masafa marefu la kilomita 2000 hadi 3000 na lina uzito wa kilo kuanzia 750 hadi kilo 1500. Hili ni kombora hatari sana na lina ukubwa karibia wa mita 30. Kombora hili linatajwa kwamba ni miongoni mwa makombora hatari ambayo Iran inayategemea katika wakati huu. Kadhalika kuna kombora la Fatah Dashwan. Kombora hili pia ni la masafa marefu, ni kombora la kilomita 1400, lakini hadi wakati huu bado halijafahamika uzito wake ni kiasi gani na lina ukubwa wa muonekano kiasi gani. Ni kombora ambalo Iran inalitegemea katika mapambano yake. Hata hivyo, kombora la tatu ni Sejil. Ni kombora pia la masafa marefu la kuruka karibia kilomita 2000 na lina uzito wa kilogramu 750. Kombora ambalo ni la nne na ni kombora hatari pia ni kombora linalofahamika kama Simorgh. Ni kombora la masafa marefu la kilomita 4000 hadi kilomita 6000 na lina uzito wa kilogramu 500 hadi 750. Ni miongoni mwa makombora ambayo bado hayajaanza kutumika. Lakini kuna kombora jingine ambalo linaitwa Zuljanah. Ni kombora lenye uwezo wa kuruka karibu kilomita 4000 hadi kilomita 5000 na ni kombora ambalo lina uzito wa kilogramu 1000. Kadhalika kuna kombora jingine hatari linalofahamika kama Ghaem-100. Ni kombora lenye uwezo wa kuruka karibu kilomita 3000 hadi kilomita 4000 na lenyewe pia lina uzito wa kilogramu 100. Haya ni makombora matano hatari ambayo Iran wakati huu inatumai ni makombora yenye uwezo wa kuweza kufanya makubwa katika mapambano iwapo itapambana na Israel. Hata hivyo, moja kati ya makombora ambayo yanatajwa yalitumika katika kipindi hiki ni pamoja na kombora la Fatah ambalo limezoeleka na limetumika Na makamanda wa Iran. Ni kombora ambalo lilitumika wakati wa operation ya Oktoba Mosi, ambapo lilifanikiwa na halikuweza kuzuiliwa na ulinzi wowote wa anga. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Iran inajitapa, lakini inadai ina makombora mazito ambayo bado hayafahamiki, na wakati huu tumekutajia makombora karibia matano ambayo Iran inadai inaweza ikayatumia katika kipindi ambacho Israel itaamua kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, kama ambavyo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kuna uwezekano wa kuishambulia Iran, na wachambuzi wa mambo wanadai kwamba huenda kabla ya kuondoka madarakani kwa rais wa Marekani Joe Biden, huenda Israel ikafanya mashambulizi, lakini tuendelee kusubiri. Je, itafanya mashambulizi na ni katika maeneo gani? Kwa sababu moja kati ya maeneo wanayoyataja pamoja na katika maeneo yenye miundombinu ya nyuklia. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.